Ili tukianza shughuli hii ya kitaifa na kimataifa hapa tena patakuwa hatuwezi. Ali Mohamed, wekeni mambo yenu sawa sawa kabisa. Na tunapenda vile vile, siku hizi mambo yanakwenda kileo na hizi kamera za kileo, museti kamera zenu vizuri, tukakae leo tutambe hapa.
Yes, microphone testing. Microphone testing. Azam iko. Yes, Nasor. Nasor. Nasor.
Na usipige picha mbele kabisa. Haya mambo yakianza, dunia itasimama leo inshallah. Nashauri uzuri zaidi wale ambao mmekwisha kusema mambo vizuri kabisa hapo, basi alikaa kitako. Karibuni nyote wanahabari na walikwa wote. Leo Jumapili ya tarehe 28, Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ametualika hapa, kutualika sisi peke yetu na dunia nzima amealika. Leo tarehe 28 atazungumza na dunia kwa mujibu wa hali ilivyo. Dunia leo inataka kukusikiliza. Vyombo vyote vya ndani, ya kimataifa, Jumapili hii tulivu inakusikiliza wewe Maalim Seif Sharif Hamad, unawaambia nini Wazanzibari, Watanzania na dunia? Sasa kwa bahati ambaye simu yake iko wazi, tunaomba tuzime simu zetu zote, tuache shughuli iende kwa viwango vyake Maalim Seif. Hivyo ndio hivi leo, hivi ndio viwango vya Maalim Seif. Baada ya kusema hayo mafupi, Maalim Seif Sharif Hamad, tafadhali, shughuli yako iko tayari, umma unakusubiri kukusikiliza. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu waalikwa, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa asubuhi hii tukiwa wazima wa afya na kutuwezesha kuifanya shughuli yetu hii kwa salama na amani. Pili, nikushukuruni waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnaoifanya katika kuhabarisha umma juu ya mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 25 Oktoba mwaka huu wa 2020 tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu wa nchi yetu ambapo wananchi wa Zanzibar tutapata fursa nyingine muhimu ya kuchagua rais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani kwa upande wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Kwa upande mwingine, Wazanzibari pia tutaungana na Watanzania wengine kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge. Nyote nafahamu kuwa mimi Maalim Seif Sharif Hamad nimekuwa nikigombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa chaguzi tano mfululizo tokea kuanzishwa tena kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hasa hapa Zanzibar na Tanzania kwa jumla mwaka 1992. Kwa sababu hii, kadri ya siku zinavyokaribia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na watu mbalimbali wenye shauku, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, wanachama na viongozi wenzangu, watu wenye vyama na wasio na vyama. Kila mmoja atakujua kama nitagombea au sitogombea. Muda wote huo nimekuwa nikiwaeleza kuwa bado sikuwa nimefanya maamuzi kuhusu jambo hilo. Nilihitaji kwanza kufanya tafakuri ya kina, lakini pia nilitaka kupata ushauri wa viongozi wenzangu, familia yangu na wazee wa busara ninaowaheshimu. Baada ya kufanya tafakuri hiyo ya kina na kupata ushauri wa makundi niliyotaja hapo juu, nina furaha kubwa leo kuambia wananchi wa Zanzibar kupitia kwenu, kwa sasa nimeshafanya maamuzi, na maamuzi yangu ni kwamba inshallah nitagombea nafasi ya urais wa Zanzibar. Inshallah nitagombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa mara nyingine tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Ndugu waandishi wa habari, kwa nini nimefikia uamuzi huu? Ninazo sababu tano zilizonisukuma kufikia uamuzi huu ambazo ni hizi zifuatazo. Kwanza, hata kabla ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, mimi na wenzangu kadhaa tulikuwa haturidhishwi na jinsi nchi yetu inavyoendeshwa. Kwa pamoja tulianzisha vuguvugu au movement la kuweka shinikizo kwa dola kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Vuguvugu hilo lililoongozwa na Kama Huru kwa upande wa Zanzibar na makundi mengine yenye madhumuni kama hayo kwa upande wa Tanzania bara yaliweza kufanikiwa kuifanya nchi kuingia katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Hivi sasa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi upo hatarini kutoweka kutokana na utawala wa Tanzania Kuamua kwa makusudi kuvunja misingi ya demokrasia. Kwa kuzingatia hatari hii, nimeona ni hekima kukubali ushauri wa watu wengi kwamba huu sio wakati wa kuacha mapambano, bali nina wajibu wa kusaidiana viongozi vijana kuwavusha katika wakati huu mgumu katika historia ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Pili, mimi na wenzangu mwaka 1992 tuliamua kuanzisha chama cha siasa ambacho nyote mnakijua, Chama cha Wananchi CUF au CUF, na kuwashawishi wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kukiunga mkono, kwa kuwa CUF ilikuwa na malengo ya wazi ya kurejesha haki kwa wananchi wote bila ubaguzi, kupinga ubaguzi, ukandamizaji na hali ya nchi kukwama kama sikurudi nyuma kimaendeleo. Ilikuwa ni desturi tulipozungumza, ilikuwa tunawasemea wananchi wengi. Hili lilikuwa ni mwiba lenga kuikosesha imani ya Wazanzibari hazifanikiwi. Wakaamua kutumia dola na taasisi zake na hasa ofisi ya msajili wa vyama vingi vya siasa na mahakama kuingilia chama kile na kukidhoofisha kwa kukabidhi kwa vibaraka wao ambao walipewa kazi ya kutufukuza wanachama, mimi na pamoja na wenzangu, kinyume na matakwa ya wanachama. Baada ya hatua hiyo, ndipo mwaka jana tulipoamua kushusha tanga na kupandisha tanga na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaongoza Wazanzibari maelfu kwa maelfu kutuunga mkono. Katika hali hii nimeona haitakuwa busara nikiwa nahodha mzoefu kuwaongoza watu kuingia katika jahazi jipya na kisha kuwaacha mkondoni. Nimekubali ushauri kuwa niongoze juhudi za mapambano ya kuleta mabadiliko Zanzibar kupitia ACT Wazalendo, hasa wakati huu nchi yetu inapoelekea kuandika historia mpya katika zama mpya. Jahazi jipya linahitaji nahodha mwenye uzoefu mkubwa aweze kuivusha nchi yetu kupisha dhoruba kali na mawimbi mazito yanayotukabili. Tatu, viongozi na wanachama wenzangu waliamini na kunikabidhi dhamana ya kupeperusha bendera ya chama tulichokuwepo awali katika kuwania kiti cha rais wa Zanzibar katika chaguzi za mwaka 1995, 2000, 2005, 2010 na 2015. Katika chaguzi zote hizo Wazanzibari walinipa imani zao, na katika kila uchaguzi uliofuata Wazanzibari wengi zaidi walinipa imani zao, kwa maana ya kuongeza idadi ya kura nilizopata. Nimeona siungwana hata kidogo kudharau imani hiyo isiyokwisha kwangu na ambayo imekuwa ikiongezeka kadiri siku zinavyokwenda, na badala yake napaswa kuiheshimu kwa kuongoza Wazanzibari kuifikia ndoto ya Zanzibar wanaoitaka. Nne, katika chaguzi zote zilizotangulia, nguvu za giza za watawala, yani deep state, kupitia CCM zilitumika kupuuza maamuzi ya wananchi na kulazimisha wagombea wa CCM kutangazwa washindi licha ya kukataliwa na Wazanzibari. Nimeona kwa wakati umefika kwa nguvu hizo za giza za watawala kutambua kuwa nguvu ya umma inapoamua kamwe haiwezi kushindwa, na kwamba uchaguzi huu tutaulinda ushindi wetu katika hali yoyote ile, na kisha kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama masharti ya katiba ya Zanzibar yanavyotaka.
Tano, uchaguzi mkuu wa 2015 ulikuwa ni tokeo la kubadilisha historia Zanzibar, Waingereza huita watershed, kwa maana kwamba Wazanzibari walio wengi zaidi walikataa kuongozwa na CCM. Lakini deep state haikujali kwa CCM imeshapoteza imani ya Wazanzibari na iliwatumia jeshi la wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya ulinzi na jeshi na Jecha Salim Jecha ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar kupindua matokeo ya uchaguzi huo na kulazimisha kumpandikiza Dr. Ali Mohamed Shein kuwa rais wa Zanzibar kinyume na matakwa na ridhaa za Wazanzibari. Nimeona kuwa ni wajibu wangu kuwapa Wazanzibari kile walichokitaka mwaka 2015 kwa kurudi tena kwao na kuwaomba wadhihirishe tena chaguo lao la mwaka 2015 na kuionyesha dunia kuwa maamuzi ya wananchi ni yale yale. Kitakachokuwa tofauti ni kwamba mwaka huu wa 2020 mshindi wa rais atakuwa rais kweli kweli, inshallah. Ndugu waandishi wa habari, licha ya sababu hizo tano nilizozitaja hapo juu, ilibidi nijiulize sana suala la je, bado Wazanzibari wana imani na mimi? Ikabidi niwaombe baadhi ya wataalamu kufanya utafiti wa kimya kimya ili kujua kwa imani ya wananchi kwangu iko je, imeshuka au imebaki pale pale au imepanda? Nilishangaa kwa furaha wataalamu hao waliponiletea matokeo ya utafiti wao kwa imani ya Wazanzibari kwangu haijameguka hata kidogo, ingawa wako wachache waliosema sikutimiza ahadi yangu ya kuwarejeshea haki yao ya mwaka 2015. Pia utafiti umeonyesha kuwa hata hao wachache waliosema kuwa sikutimiza ahadi ya kuwarejeshea haki yao, walipoulizwa zaidi walisema kwa mazingira ya sasa, pamoja na kuwepo kwa wana ACT wengi wenye uwezo wa kushika nafasi hiyo, Maalim Seif anabaki kwa turufu yao. Wengine walitishia ikiwa Maalim Seif hatagombea ama wataandamana au hawatapiga kura. Hivyo nimejiona sina jinsi isipokuwa kukubali matakwa ya wapiga kura waliingia tena katika kinyang'anyiro hicho kwa mwaka huu wa 2020. Ukiwa muungwana, ukipewa imani na wenzako, huna budi urejeshe imani hiyo kwa imani. Mimi Maalim Seif Sharif Hamad nimekuwa na Wazanzibari katika muda wote wa maisha yangu, wamekuwa na imani kubwa juu yangu, na kwa hivyo sijaona sababu ya kuvunja imani hiyo. Ndugu waandishi wa habari, ukiacha hayo, naumia moyoni kuona Zanzibar inavyorudi nyuma kimaendeleo mwaka hadi mwaka. Ubaguzi chini ya serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein umekubuhu na kurasimishwa rasmi. Wananchi wananyimwa haki za msingi kwa itikadi zao tu, ikiwa ni pamoja na kunyimwa haki yao ya kuchagua viongozi watakao, haki ya elimu ya juu, haki ya ajira na kadhalika. Inasikitisha na kuniumiza sana kwa kazi nzuri tuliyoifanya kwa pamoja, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume na mimi, tukisaidiwa na kamati ya maridhiano ya kuwaunganisha Wazanzibari kupitia maridhiano. Leo viongozi wa Serikali Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Ali Mohamed Shein wameibeza. Badala yake wamejitahidi sana Kutugawa Wazanzibari kwa njia za ubaguzi. Viongozi wa CCM Zanzibar wa leo wanamkashifu Rais mstaafu Amani Karume eti kwa kuwaletea matatizo. Yaani kuwaunganisha Wazanzibari kwao ni matatizo. Udhalimu huu lazima ukomeshwe, na mimi najiona nina dhima hiyo. Rushwa na hujumu wa uchumi unaofanywa na baadhi ya viongozi wa sasa wa serikali iliyopo madarakani umezidisha umaskini na nchi kutosonga mbele kimaendeleo. Kuna mifano mingi tu. Baadhi ya mawaziri wamefikia hadi kupelekewa pesa majumbani kwa makapu, watu kunyang'anywa viwanja walivyovipata kihalali na kisha kupewa wengine wenye fedha nyingi. Miradi inayogharimiwa na ZSSF ni miradi ya ulaji kwa wakubwa. Miradi inayogharimiwa na SSF ni miradi ya ulaji kwa wakubwa, miradi inayonuka rushwa na ufisadi. Zanzibar inahitaji kiongozi shupavu atakayefanya nchi yetu na serikali yake kuwa na zero tolerance dhidi ya rushwa. Najiona ninayo sifa hiyo na Wazanzibari ni mashuhuda wangu. Heshima, hadhi na haiba ya Zanzibar kila uchao inashuka na kuporomoka. Zanzibar inazamishwa kwa nguvu. Zanzibar iliyokuwa maarufu kwa mambo mengi mema na mazuri leo inasikitisha kuwa hata kutajika haitajiki tena duniani. Bila kwenda mbali, hapo Kenya tu kuna watu ukiwauliza Zanzibar iko wapi hawajui tena. Tunahitaji muungano wenye usawa, haki na heshima baina ya nchi mbili zilizoungana. CCM wameshindwa kulinda heshima, hadhi na haiba ya Zanzibar. CCM imeshindwa kutetea haki za Zanzibar katika muungano. Tunahitaji kiongozi anayejiamini, anayetambua uhalali wake unatokana na Wazanzibari wenyewe na ambaye ataweza kukaa na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa misingi ya usawa, haki na heshima, kuweza kupigania haki za Zanzibar kwa hoja na mazungumzo. Najiona kiongozi huyo ni mimi. Ndugu waandishi wa habari, sote tunajua kuwa mgombea yeyote wa CCM atakayeletwa hatakuwa na ujasiri na uthubutu wa kudai haki za Zanzibar wakati anajua waliomuweka madarakani wanaweza wakati wote kumuondosha. Niseme wazi kabisa, kwa pamoja na imani iliyoonyeshwa kwangu kama nilivyoonyesha hapo kabla, nitakaposhinda uchaguzi na kuongoza serikali mpya ya umoja wa kitaifa Zanzibar, nitaingiza timu ya kizazi kipya cha vijana katika nafasi nyingi serikalini. Wengi kati ya vijana hao tayari mnawajua na mmeonyesha mapenzi na imani kubwa kwao. Tutakwenda na timu kabambe yenye vijana weledi watakaojumuika na wazee wazoefu kuleta pambazuko jipya litakalotupa Zanzibar yenye haki, ustawi na utajiri kwa kila mmoja wetu. Mwisho, ni nini nakusudia kuifanyia Zanzibar na Wazanzibari nitaeleza kwa kirefu siku za mbele inshallah. Kwa leo nakuombeni turidhike tu kwa ule uamuzi mliokuwa na hamu na shauku kuujua, nimeweka wazi, na kwamba nitajaza fomu za chama chetu cha ACT Wazalendo kuwania urais wa Zanzibar, na kama chama chetu Itanikubali na kuniteua, basi nitagombea nafasi hiyo inshallah. Natazamia kuchukua fomu kutoka chama chetu siku ya tarehe 4 mwezi wa Julai saa 4 asubuhi inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki Wazanzibari wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunashukuru Maalim Seif alilokusudia kuiambia nchi na dunia ameshalisema kama tarehe 4 anachukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, karibuni. Baada ya kumsikia Maalim Seif, kama kuna lolote ambalo mnahitaji ufafanuzi juu ya maelezo yake, tafadhalini, tuko pamoja, tutoe mashirikiano hayo. Lakini ningeomba tu tusiwe tunarejea yale kwa yale, ameuliza alafu nyingine anarejea yale kwa yale. Kwa hivyo hapo ulipo unaweza kunyanyua mkono na kutaja jina lako na chombo unachotoka. Tafadhali ulize lile ambalo unastahiki kuliuliza. Nimeona mkono kule.
Yaani nitulia basi.
Jina?
Naitwa Bakari Kimwanga, naandikia gazeti la Mtanzania.
Chombo?
Na swali moja ambalo inaweza ikawa liko kwenye vipengele viwili kwa Maalim Seif, ya kwamba leo amewatangazia Watanzania juu ya tafakuri yake ya kuwania urais wa Zanzibar, lakini anakwenda kwenye uchaguzi huu hajatuambia kile kilio ambacho cha muda mrefu ambacho kupitia chama alichokuwa nacho awali kabla ya kuja ACT kuhusiana na tume ya uchaguzi Zanzibar ambayo msingi wake ilitokana na yeye Maalim Seif kama mgombea pekee mwenye haiba yake Zanzibar na Tanzania kuhusiana na uhuru wa tume. Hatimaye ikaundwa tume ambayo ilishirikisha wajumbe au makamishna kutoka CCM na kutoka CUF kwa wakati ule. Sasa anakwenda kwenye uchaguzi, lakini na ukisoma kwenye sababu namba 5 ya uchaguzi wa mwaka 2015, kati ya zile sababu zake 5 hajaeleza, je, ground ya tume yeye anaionaje kama Maalim Seif kwenye uchaguzi huu ambao tunakwenda nao. Lakini swali la pili, kwenye maelezo yake ameeleza ya kwamba sasa Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein rushwa imetamalaki, na akatoa mfano ya kwamba wapo baadhi ya mawaziri wanapelekewa makapu ya rushwa au ya pesa majumbani. Atusaidie alau waziri mmoja ambaye amepelekewa rushwa, ili na sisi kama wanahabari tuwe salama katika kuandika. Sana.
Wa pili tumemsikia ndugu Bakari.
Yupo tayari? Apewe mic. Anapelekewa.
Asante.
Asante.
Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Malik Shahrani, Zanzibar Cable TV ndiko ambapo ninakotokea. Na zaidi ni kwamba Maalim, umezungumza mengi na chotaka kujua kuhusiana na swala zima la utakapopata, umesema utaunda serikali ya umoja wa kitaifa la kwanza, lakini umesema pia kuna vijana ambao utawaweka kwa ajili ya muktadha mzuri, ushirikishwaji wa vijana katika kuleta maendeleo. Sasa wakati umetaja nyuma, kuna vitu ambavyo labda kwenye serikali hapa ambapo umetaja kwamba vinaleta ubaguzi, vinaleta vitu ambavyo vinadumaza kwa Wazanzibari. Si hawa vijana ambao umewataja kwamba unasema unawajua, hii huoni kwamba tayari ishaonekana kwamba kuna kumbe tayari ushawajua ambao unataka kuwaweka kwenye fungu, na wale ambao unataka kuwaweka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa watakuwa ni watu wa aina gani? Hapo ndo nataka ufafanuzi kidogo. Asante.
Hapa nimeona mkono.
Asante. Mimi naitwa Louis Columbia, ni mwandishi wa habari wa
Citizen. Louis, taja tena jina hapa.
Louis Columbia.
Louis Columbia. Ndio.
Swali langu kwa mtiania ni kwamba tumeshuhudia katika chaguzi zote tano ambazo ameshiriki, amekuwa akirejea kuporwa ushindi na CCM pamoja na wengine ambao wanasimamia uchaguzi, na kila tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine, na kumekuwa na kauli kwamba safari hii hatutakubali. Imekuwa ikizungumzwa hivyo, ikirejewa hivyo kila tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine, kauli ambayo imezungumzwa pia kwenye maelezo yake ya leo. Labda atuambie ni mbinu ipi ambayo inakwenda kutumika safari hii ambayo haijawahi kutumika huko nyuma. Asante.
Asante. Yuko wa mwisho?
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naitwa Jabir Idrisa. Maalim, baada ya kukupongeza kwa uamuzi wako wa kijasiri, mimi na interest ya kujua kwenye eneo la rushwa. Maana nakubaliana na wewe kwamba rushwa sio imezoeleka, lakini ni mfumo ambao umeota kisawa sawa katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa utusaidie na wananchi na dunia wajue utaung'oa vipi mfumo huu, kwa sababu kila mfanyikazi wa serikalini sasa hivi mwenye nafasi ya kupiga anapiga. Tumewaona watu wanaajiriwa miaka miwili anaendesha gari ya milioni 100. Ni ya chini ni milioni 50, 60. Unaona kabisa hizi ni mali za umma zimetumika kumnufaisha binafsi. Utaondoaje mfumo huu?
Naam. Naam, asante mwalimu. Hawa walikuwa ni wanne waliouliza masala yenye kunyenyereka au kunyumburuka.
Ndugu waandishi, Asalamu alaykum tena. Nawashukuru wote ambao wamepata fursa ya kuuliza masuala, na kama alivyosema mshereheshaji, jumla yao ni watu wanne na masuala yao ni ya msingi kabisa. Nianze na mwandishi wa kwanza, ndugu Bakari Kimwaga. Suala lake limejikita kwenye Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC, na akasema kwamba mwaka 2015 ZEC ilikuwa na mwenyekiti na makamishna kutoka CCM na kutoka chama kile CUF. Sasa vipi tume hii ya sasa naionaje? Naiona ni tume mbaya kabisa kuliko tume zote zilizopita, kuanzia mwenyekiti na makamishna wote ni watu ambao ni wanachama wa CCM, si wa kujificha, wa wazi wazi kabisa. Kwa hivyo ni tume mbaya, na hata kufika wengine kusema hawako tayari kumkabidhi Maalim Seif serikali. Hutarajii hata kama mtu ana nia kama hiyo, hutarajii kwamba ataitangaza publicly. Kwa hivyo ni tume mbaya na kwa sababu ni tume mbaya, na sisi tunajipanga na kujitayarisha kulinda ushindi wetu kwa hali yoyote. Ingawa najua nikisema hivyo kuna watu hawapendi, lakini nasema tena, tutaulinda ushindi wetu kwa hali yoyote. Wa pili, ameuliza suala la rushwa. Rushwa kutamalaki, na nikasema kuna mawaziri wanapelekewa pesa majumbani kwao kwa makapu. Sidhani kwamba ni hekima kuwataja mawaziri hao, ingawa nawajua, kwa sababu nisingesema kama siwajui, nawajua kabisa, lakini sitaki kuwatangaza hadharani, wao wenyewe washajijua kwamba wanajulikana. Wa pili ni ndugu Umar Shahran, amesema kwamba nimesema nitaunda serikali na nitawaingiza vijana. Sasa ni vijana wa aina gani? Bila shaka ukiwa rais una vyombo vya kuwafuatilia kila kijana, kila ambaye unakusudia kumteua kwa nafasi yoyote ile, mnawafuatilia kujua uaminifu wake, anaishi vipi, je, huyu ni mtu ambaye anaweza kutegemewa kutenda haki katika jamii. Kwa hivyo kuna mambo yote hayo tutayafuatilia, na wale ambao wataonekana kwamba wanakidhi vigezo vya serikali iliyo safi, serikali iliyo safi, wale ndio watakabidhiwa nafasi mbalimbali. Alafu watatu, Louis nasema hii kauli kwamba mara hii tutalinda ushindi wetu imekuwa ikirejewa mara kwa mara.
Sasa mara hii tuna mbinu gani? Nasema siku zote, na tumeona hata Malawi kwamba nguvu ya umma ikipangwa vizuri, nguvu ya umma ikipangwa vizuri, hakuna jeshi linaweza kushinda nguvu ya umma. Alafu Jabir kakubaliana mimi swala la rushwa. Sasa anasema tachukua hatua gani kupiga vita rushwa? Niseme tu ndugu waandishi, katika maelezo yangu nimesema mengi, nitaeleza kwa urefu siku zinazokuja. Lakini la mwanzo katika kupiga rushwa ni kuhakikisha safu ya juu kabisa, akiwemo rais, they are clean. Ikiwa juu kumeoza, kutaoza mpaka chini. Hakikishieni Wazanzibari, mimi mwenyewe naamini niko clean, na nitakaoteua watakuwa very very clean. Kwa hivyo kazi yetu sasa ni kusimamia chini huko, na inshallah tutashinda. Na nashukuru kwa masuala yenu mazuri, asanteni sana.
Tunakushukuru Maalim Seif, tunashukuru wanahabari na waalikwa wote. Kile ambacho Maalim Seif alituitia akatuambia, na kwa taarifa zilizokuweko karibu Watanzania milioni 6 leo wanakusikiliza, washakusikiliza na umefurahika kwa hii hali ambayo umeisema leo, na watakuunga mkono katika juhudi zako. Baada ya kusema hayo, basi tumefikia mwisho wa shughuli yetu hii adhim alioita Maalim Seif, lakini naamini baada ya shughuli hii ya mkutano hapa, Maalim atakunywa nao kahawa nyote mliokuja hapa kwa furaha na taadhima na bashasha, na tunaamini vyombo vya habari vitaendelea kuwahabarisha Watanzania na ulimwengu na dunia kwa jumla. Asanteni sana. Utaratibu wa kutoka kama kawaida yetu, Maalim Seif ataanza na wageni wake, halafu tutafuatia sote kwa jumla. Asanteni sana.